Ehe, mambo swadata, mambo swawia yamekwiva katika dimba hili la Karume Stadium. Wenyeji Biashara United ama wanajeshi wa mpakani wakiwa wakaribisha Mbeya Kwanza kutoka huko Green City, Mbeya City, katika dimba hili la Karume Stadium. Hii ni michuano ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup ikiendelea kwa siku hii ya leo katika dimba hili la Karume, wenyeji Biashara United wakiwakaribisha Mbeya Kwanza. Ungana nasi popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele, na kama bado hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele, na utaweza kupata matukio na mwendelezo pamoja na mabao yatakayotokea hapa katika mchezo wa siku hii ya leo wa michuano ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup ikitimua kivumbi kwa siku hii ya leo katika dimba hili la Karume Stadium. Matangazo hayo utayapata popote pale ulipo moja kwa moja Tanzania na nje ya Tanzania, atakufikia kupitia hapa hapa Henge TV. Tupo hapa kushuhudia mtanange huu wa siku hii ya leo. Ukiangalia mashabiki wamejitokeza kiaina yake kuzishabikia ama kuzipa sapoti timu zao. Kuna mashabiki kadhaa wakitoka Mbeya City wakiwafuata Mbeya Kwanza kuwapa sapoti wakiwa kama wachezaji wa 12 kuhakikisha kuwa Mbeya Kwanza wanajisikia vizuri pindi ambapo wanaona wana mashabiki nje ya uwanja. Lakini pia hapa Mara, mkoani Mara, watu wamejitokeza kuipa sapoti timu yao Biashara United. Watu sio wengi kivile, lakini wapo wa aina yake waliojitokeza katika kuipa sapoti Biashara United. Uwanja hujajaa kivile, lakini wadau wa soka na wapenzi wa mpira Tanzania bara wamefurika hapa kutazama mtanange huu wa siku hii ya leo, Biashara United wakakaribisha Mbeya Kwanza kutoka huko Mbeya City Green Cities. Hili ni dimba la Karume Stadium kikitimka kivumbi kwa siku hii ya leo, na ikumbuke kuwa jana hapo tumeshuhudia mitanange mitatu ya kombe la shirikisho ambapo Yanga alicheza na Mbao FC katika dimba la CCM Kirumba na Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililowekwa kambani na Fiston Kalala Mayele. Lakini huko Azam Complex Chamazi KMC waliweza kucheza na Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania na mchezo ukatamatika kwa penati 6-7, KMC akifunga penati 6 na Ruvu Shooting akifunga penati 7 na kutinga hatua ya 16 bora, kuwaacha KMC waking'aa sharubu katika dimba la Azam Complex Chamazi. Huko Mkwakwani Tanga, wenyeji Coastal Union waliweza kucheza na Top Boys na kuibuka na ushindi mnono, ushindi ambao ni wa furaha, lakini mabao 8-1, mtu alikula 8-1, huku Sopu akiingia kambani mara nyingi zaidi. Lakini kwa siku ya leo tunamulika mtanange wa siku hii ya leo, Biashara United ikicheza na Mbeya Kwanza hapa katika dimba la Karume Stadium. Na kama unavyosikia kelele za mashabiki, ngoja nikusomee kikosi kinachoanza kwa siku hii ya leo cha Biashara United kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Mbeya Kwanza kwa siku hii ya leo. Namba 1 ni Setuba, goalkeeper wa Biashara United. Namuona Maganga Mpapi ambaye ndio captain wa Biashara United. Kipaga Mwashinga, namuona Fredi Nduguli pamoja na Ziga Opare Okochi pamoja na Awiyo. Hicho ndicho kikosi cha Biashara United ama wanajeshi wa mpakani walioaminiwa na kocha kuivaa Mbeya Kwanza katika dimba hili la Karume Stadium. Katika upande wa substitution namuona Mgole, namuona Odongo, Anseti, Madirisha, Chibada, Benisoni, Kabeja, Deriki pamoja na Mdoe. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Mbeya Kwanza katika dimba hili la Karume Stadium. Tupo hapa kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili la siku mtanange huu wa siku hii ya leo. Na kabla hatuja kupeleka uwanjani, ngoja nikusomee tena kikosi kilichoanza cha Mbeya Kwanza dhidi ya Wanajeshi wa mpakani ama Biashara United. Namba 1 ni Kadedi, namba 2 Kristo Mwakemwa, namuona Majagi Mwasota, namuona Jamali Mbise, Mwasimba, Mwajanga, Kyombo pamoja na Ediga. Hicho ndicho kikosi First 11 iliyoanza katika upande wa Mbeya Kwanza kuivaa Biashara United katika dimba hili la Karume Stadium, ikiwa ni kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup ikitimua kivumbi kwa siku hii leo katika dimba hili. Kama unavyoona hicho ndicho kikosi, lakini pia katika upande wa substitution namuona Abasi, namuona Mgunga, namuona Hamudi, Shoji Kanduro, namuona Mpepo, namuona Hafidhi Kapeta pamoja na Jia. Kikosi kipo chini ya usimamizi wa mwalimu mkuu ama kocha mkuu wa Biashara United Maka Mwarisi. Hicho ndicho kikosi alichokiamini kuanza kwa siku ya leo dhidi ya Mbeya Kwanza katika dimba hili la Karume Stadium. Na ikumbuke kuwa hii ni hatua ya 30 bora, atakayefunga au atakayefuzu atatinga hatua ya 16 bora kuwafuata Yanga, Ruvu Shooting pamoja na Coastal Union ya Tanga waliofuzu jana katika michezo iliyopigwa katika viwanja tofauti tofauti. Atakayeshinda siku hii ya leo atatinga hatua ya 16 bora kuwafuata hao watatu walioshinda mechi za jana. Lakini atakaye mchezo huu unatakiwa ufunge na sio kutoka draw, bali ukitoka draw dakika 90 basi italazimika kwenda katika mikwaju ya penati. Lazima apatikane bingwa, lazima apatikane mbabe. Nani kuibuka mshindi kwa siku hii ya leo, Biashara United ama Mbeya Kwanza kuibuka mshindi? Kwa sababu lazima tupate mshindi kwa siku hii ya leo. Asipopatikana basi tunaenda dakika 90 zikiisha tunaenda katika mikwaju ya penati kama jana tumeshuhudia Azam Complex Chamazi pale Biashara KMC walicheza na Ruvu Shooting dakika 90 zikatamatika bao 1-1, lakini ikalazimika kwenda katika mikwaju ya penati. Na hapa atakayeshinda au wakienda sare dakika 90 lazima italazimika mikwaju ya penati kupigwa hapa katika dimba la Karume Stadium. Basi dondosha ujumbe wako ama dondosha comment yako hapo chini kuweka utabiri wako nani kuibuka mshindi, wanajeshi wa mpakani ama Mbeya Kwanza wakitoka huko Green City wakiwakilisha Mbeya City, wakiwawakilisha vyema kabisa kwamba Mbeya City wametuma vijana ama vijana wamekuja kuliaibisha jiji la Mbeya, na wanajeshi wa mpakani wamejipangaje wenyewe. Je, watashinda au watawaacha Mbeya Kwanza wajidai? Haya yote utayapata kuyasikia na kuyajua kupitia hapa Henge TV. Matangazo haya ya moja kwa moja yanakujia popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu Tanzania na nje ya Tanzania. Ukiangalia mpaka sasa vikosi vinafanya mazoezi mepesi ama wanapasha misuli katika dimba la Karume kabla ya kuingia uwanjani. Naona mchezaji Setuba yupo hapa anafanya mazoezi, anapasha viungo kwa ajili ya kujinoa ama kujiandaa na mchezo. Namuona Ziga yupo pale, Owiyo, namuona Setuba golikipa wa Biashara United anaweka vizuri viungo vyake kwa ajili ya kuingia kibaruani ama kujiweka sawa kwa ajili ya kuwakabili hawa Mbeya Kwanza. Lakini pia namuona Mwasimba akipasha misuli joto kabla ya kuingia uwanjani na kuwavaa Biashara United. Makocha wapo hapa wanaotoa baadhi ya maelekezo. Kocha wa viungo wa Biashara United namuona hapa anafanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji akiwaelekeza baadhi ya mazoezi ya kufanya. Lakini pia namuona kocha wa viungo wa Biashara wa Mbeya Kwanza akifanya mazungumzo na Edgar pamoja na Kyombo baada ya anaelekeza baadhi ya mazoezi ya kufanya. Lakini warm up inaendelea hapa katika dimba kabla ya kuingia uwanjani, na matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele, utapata nini kitaendelea katika dimba hili na utaweza kujua nini kimeendelea na matukio yote kupitia hapa hapa Henge TV. Basi Kabla hatuja kupeleka uwanjani timu kuingia kuona nini kinaendelea. Dakika 90 za mwanzo ama dakika 45 za mwanzo katika dimba la Karume Stadium, Biashara United wakikaribisha Mbeya Kwanza katika dimba hili la Karume Stadium. Basi tunapata mapumziko mafupi kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti tukiwa hapa katika dimba la Karume Stadium, wenyeji Biashara United wakikaribisha Mbeya Kwanza kutoka huko Mbeya City.